Akiwa katika mwendelezo wa kugawa misaada ya vifaa vya ujenzi kwenye kata mbalimbali za manispaa ya Mtwara-Mikindani, ikiwamo mifuko ya saruji, mabati na matofali vyenye thamani ya shilingi milioni 4.255, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mtwara Shahid Murji amedai anafanya hivyo kutokana na maombi yanayowasilishwa kwake kutoka kwa viongozi wa kata.
Maneno yako mengi, unajua mimi ni kiongozi, kuna maneno mengi yanapatikana kwamba mimi sijui nasaka ubunge au nasaka udiwani, lakini nikasema nikanushe leo kwamba mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, na ninachotaka mimi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti na ambaye ni rais pia wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan ameagiza kwamba kila kata kuwe na ofisi ya chama na kila tawi tuhakikishe tuna ofisi ya chama. Kwa hiyo mimi namuunga mkono mwenyekiti wetu wa taifa kwenye hili jambo.
Tusije tukajenga tu jengo hapa likabaki kuwa historia ya jengo, lakini wasomaji hawapo. Na inawezekana wakawa wapo, lakini tukawa hatuna usimamizi kama wazazi, tukakosa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo mimi niwaombee tu kwa Mwenyezi Mungu, juhudi zenu mlizoanzia chini, na imani mwingine anakuja katikati, kuna mwingine atakuja kwa juu zaidi, na inshallah kwa uwezo wake jengo hili litakamilika. Ila tuendelee kupambana, tuendelee kukisemea Chama cha Mapinduzi. Haya yanayofanyika hapa yote kama nilivyosema ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Baadhi ya madiwani na viongozi wa CCM kwenye kata ambazo zimepatiwa vifaa hivyo ambavyo vinakusudiwa kujenga ofisi za kata, wakaeleza juu ya changamoto za kufanya kazi bila kuwa na ofisi.
Changamoto tunayoipata hasa ni pale tunapokuwa na mikutano yetu. Tuna chumba kimoja tu ambacho tumekodi. Wakati huo of course hatujakodi, ila tumeazimishwa. Sasa unajua unapokaa katika ofisi ya kuazimishwa, maana yake kwamba inawezekana mwenyewe pia anahitaji kufanya uchumi wa aina yoyote au kufanya jambo lolote ili aweze kupata pesa, lakini kwa kuwa anatoa kama msaada, basi kwa namna yoyote lazima atakuwa anapata pungufu kidogo kiuchumi.
Kama mnavyojua ndugu zetu, mtaa wa Kilimahewa hatuna darasa la chekechea. Watoto walikuwa wanaenda umbali mrefu kufuata hiyo huduma. Muda wa mvua watoto wanakutana na changamoto, hawasomi. Kwa hiyo kwenye mikutano yetu ya wananchi imeleta faraja. Tulipoanza yeye akasema mimi naenda kuwasapoti wananchi wa Kilimahewa. Na mimi nasema kwamba kwanza nikushukuru sana mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mtwara na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa kwa kuguswa na hili jambo la wananchi wa Kilimahewa.
Kata ambazo zimekabidhiwa vifaa hivyo ni kata ya Magengeni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya CCM, kata ya Mitengo ujenzi wa shule ya awali na kata ya Ufukoni ambao wanajenga ofisi ya CCM ya kata.